Farisayo. Sasa unasema Farisayo ni mtu wa namna gani? Naomba unitazame. Farisayo walikuwa wanashona nguo yenye vitambaa vitatu. Vitambaa vingapi? Kitambaa cha kwanza, kitambaa cha pili, kitambaa cha tatu. Kile cha katikati kilikuwa kinaandikwa amri 10 za Mungu. Kwa hiyo kwa nini kuna kitambaa cha chini? Ni kwa sababu katika amri za Mungu pameandikwa jina la Mungu. Kwa hiyo jina la Mungu lisigusane na jasho la mwili. Alafu jina la Mungu lisishike vumbi. Akitembea sokoni kote, akimaliza mzunguko wake, akirudi nyumbani, anafungua tu amri za Mungu kwenye kile kitambaa cha kwanza tu shap. Akifungua anazisoma. Akiona kuna amri amevunja moja katika safari yake, wana visima vya kujitakasia. Anaenda kwenye maji, anajitakasa, anatoka. Farisayo akisikia mwanamke anaongea hapo, anajibana kwenye ukuta, anajifunika ili asimuone, anataka adumishe utakatifu wake. Farisayo akifika sokoni akiona vitu, hanunui kitu chochote kabla ya kumshukuru Mungu na kukiombea. Hujanielewa. Akikuta kama anapanga kununua nyanya, mchicha, vitunguu, sijui na nini, akifika kwa muuza vitunguu, Farisayo anafika mbele ya vitunguu, anashika mikono yake, anasema, asante Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba yangu alikuwa anatangatanga jangwani, ukamleta katika nchi iliyojaa maziwa na asali, nasi tunafurahia kuwa hapa. Tazama vitunguu hivi uliviumba kwa mikono yako, nami nakwenda kuvinunua, ukanibariki. Amen. Vitunguu shilingi ngapi? Anatajiwa bei, ananunua, anaondoka. Akienda sehemu nyingine akikuta nyanya. Mnakumbuka Yesu kuna mahali amewaambia wanafunzi wake, msiwe wanafiki kama Mafarisayo ambao hupenda kuomba wakiwa masokoni. Ndio ilikuwa hii. Kwa hiyo kama ananunua vitu 7 ataomba mara. Na mimi nakuuliza, unapoenda sokoni huwa unaomba? Tena hasa wewe. Ndio kabisa. Zingatia na kale kauongo kako unaokasemaga kule sokoni. Sina, ni hii tu. Badala ya kuwa tu mkweli, nipunguzie. Sina ya nini? Hii tu, hata ya nauli hapa sina. Usiponipunguzia sina namna. Farisayo, kama ulikuwa huna habari nikwambie. Farisayo ikatokea kuku wa Farisayo akataga yai siku ya Sabato. Sabato ikiisha tu, kwanza hilo yai ni marufuku kulila. Namba 2, wale Mafarisayo wa itikadi kali, maana nao walikuwa na madhehebu. Mmenielewa eh? Kulikuwa na kundi linaitwa Waselote au Waziloti. Wao walikuwa na imani hii, kuku akitaga inabidi aadhibiwe ili Sabato ijayo asije akarudia tena. Kwa hiyo wanachukua fimbo, wanamchapa yule kuku na wanamsemesha, Mungu amesema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, taga mayai yako yote kwa siku 6, ikifika ya 7 upumzike. Hao ni Waziloti hao. Sikia nikwambie Farisayo, maana ulikuwa huelewi. Paulo anakuambia yeye alikuwa ni Farisayo. Farisayo jinsi walivyokuwa na itikadi kali sana katika imani yao, walikuwa ni watu wa ajabu sana. Kama ameshikwa na kichefuchefu, na hiyo ni siku ya Sabato, hatemi mate. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia nitakuwa nimeshiriki kunyweshea maji huu mmea na nitakuwa nimevunja amri ya Mungu. Alafu Yesu anakuja anakuambia haki yenu ninyi isipozidi waandishi na hamuingii. Na mimi naulizeni, kati ya ninyi na wao mpaka dakika hii, nani ana haki zaidi? Umemfikia hata robo? Sasa ngoja nikwambie, waandishi ndio ilikuwa matatizo. Mnajua kwa asili jina la Mungu anaitwa Yahwe. Naongea na watu au na binadamu. Mungu ni cheo, ni sawa na rais, lakini jina lake anaitwa Yahwe. Hairuhusiwi Hata kama uko mimbarani, ukilisoma hilo jina ulitaje. Kwa nini? Kwa sababu malaika wote walioko hapa, wanaotusikiliza sisi wote walioko hapa, hata nilivyotaja sasa hivi tu kwa kufundishia sasa hivi hapa, mngefunguliwa macho mkawaona malaika, mngekuta wote wamesujudu. Ndio maana katika amri nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kana kwamba Mungu anakuambia unawatesa malaika wangu kusujudu kila dakika. Hata waimbaji huwa nawashauri katika nyimbo mkitunga, kama umehitaji kutaja hili jina, taja angalau kwenye fungu, sio kurudia kila dakika kila dakika, unadistabu malaika. Na Mungu anasema kama unataja ovyo nitakuhesabia hatia. Na jina lake hili hakulifunua kwa nabii yeyote isipokuwa Musa tu. Na Musa alifunuliwa baada ya kumbana Mungu kweli kweli. Na Wakristo hapa hawaelewi kwamba Mungu ameturuhusu tumbane mahali. Kama hunielewi kamuulize Yakobo. Alimbana hakumbana? Mpaka mwenyewe akakiri, anasema wewe jina lako nakubadilisha, maana umeshindana na Mungu na umefanya nini? Umeshinda. Mwingine aliyembana Mungu alikuwa anaitwa Musa. Kila akiambiwa nenda anagoma. Miujiza yote ikafanyika akagoma. Akamwambia mimi mgogoro wangu nataka uniambie. Hawa watu nawafahamu, nikirudi tu ataniuliza Mungu anaitwa nani, nitawaambiaje? Akasema nenda ukawaambie ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akasema huyo tunamjua sana na alishatutelekeza muda mrefu huko Misri. Jina lako unaitwa nani? Sikia Mungu alivyomjibu, akamwambia jina langu nalokwenda kukuambia hata Ibrahim sikuwahi kulifunua kwake. Akasema unaitwaje? Akasema mimi ninaitwa Yahwe. Maana yake mimi niko ambaye niko. Kwa lugha nyingine, I will be who I will be. Nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. Usije ukanikariri. Nikijiita mwamba, siku nikija kama maji utanikimbia. Nikijiita moto, siku nikija kama upepo utanikataa. Mimi nitakuwa kwako hivyo nitakavyokuwa, maadamu tu nikusaidie. Sasa waandishi wakiandika hilo jina Yahwe, akilifikia tu sharp, akiandika herufi Y, anatupa kalamu, anaenda kuoga, anabadilisha nguo. Kwa hiyo anakuja na nguo mpya, anakuja na kalamu mpya, anaandika herufi inayofuata. Kwa hiyo mpaka amalize. Akisoma hapa mimbarani akalikuta hilo jina sharp kwenye maandishi yake, hutamkuta anasema Yahwe akasema. Anasema Adonai akasema. Mungu atusaidie sana. Hasa haki yenu ninyi isipowazidi hao. Kwa nini Laodikia? Laodikia yeye ana kiburi, anajiona yeye ni nini? Ni tajiri, kila kitu anakijua, ana kila kitu. Laodikia vipi? Anasema oh, yo, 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 roho ya unabii iko kwetu. Habari ya kwako hiyo ndio ya kwetu sisi. Laodikia, mbona hujabadilika? Anakuambia mafundisho ya afya sisi tunayajua kuliko wote. Laodikia, mbona uko hivi? Niache mimi niko sawa. Laodikia ana kiburi kiasi kwamba Mungu anapotafuta kumsaidia ameshindwa. Nilisoma hapa vizuri, anasema kuna baraka ambazo Mungu anahitaji atupatie, lakini kiburi kimesababisha tusizipokee. Mungu anahitaji akubariki kiuchumi, lakini bado hujanyenyekea. Mungu ameona unavyohangaika. Mungu anajua ndoa yako inatikisika. Mungu anajua mtoto wako ana tabia mbaya.
Umemshauri imeshindikana. Lakini kila siku Mungu akija akikwambia nataka nikusaidie, badala ya kumsikiliza unaanza kumlaumu Mungu. Naambia Mungu, mbona yamenikuta? Mimi nasoma lesoni na ibada ya asubuhi na jioni, mimi naenda kanisani kila siku, kwa nini yamenikuta haya? Kana kwamba Mungu anasema unajielewa, huna kitu, pamoja na lesoni yako, pamoja na ibada zako za jioni na asubuhi, huna kitu, kubali nikusaidie. Haleluya. Kiburi, kiburi. Ukitaka uelewe hili ndugu yangu, naomba unisikilize ninapokwenda kumalizia. Nenda angalia Israeli wakati amegongwa na nyoka wa moto. Baada ya malalamiko akaja nyoka wa moto. Walikuwa ni wengi hawa nyoka, wanang'ata watu na kila anayeumwa anakufa. Mungu akamwambia Musa, kimbia haraka sana, katengeneze nyoka wa shaba, nenda ukamuinue, muinue tu. Kila atakayemwangalia nyoka wa shaba sumu itaondoka. Nisikie, kuna watu walipelekwa mpaka kwenye nyoka wa shaba, walikata roho kwa sababu ya kutokuamini kwao. Anatazama sasa hivi, tangu lini ukiangalia TV sumu inaondoka? Sisi tumezoea uwekewe mkaa na jiwe jeusi na maziwa. Anasema hapana, hawa nyoka sio wa kawaida. Tazama, akagoma kabisa. Kuna mtu anamchukua mpaka mtoto wake. Kuna mama amemchukua mumewe, ameumwa na nyoka, anamburuza mpaka pale, nguvu zimemuishia. Anamwambia baba fulani, baba tafadhali sana, geuza macho uangalie nyoka. Asema niache tu, niache. Tangu lini nyoka wa shaba? Lakini kuna ambao waliletwa mpaka pale, wakaambia sikiliza, Mungu ameweka nyoka wa shaba, angalia, geuza namna hii. Alivyogeuka tu akaangalia hivi, macho yake yalivyogongana na yule nyoka, sumu ikaondoka. Yesu anasema, nami nitakapoinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Sikiliza, umehangaika vya kutosha, nami nakutangazia Laodikia, yatosha sasa. Mtazame nyoka wa shaba. Acha habari ya kujiona una kila kitu. Acha habari ya kujiona unajua kuomba sana. Acha habari ya kujiona kwamba wewe unajua kusali sana. Wewe ni maskini, wewe ni kipofu, wewe uko uchi, huna chochote. Njoo kwa Yesu Kristo akupe dhahabu safi, akupe vazi, akupe dawa ya macho, uanze kuona. Ukiona utapona. Mungu atusaidie sana. Mungu yuko tayari kutushushia baraka, lakini sisi ndio tunazuia kwa sababu ya kujiona tuko sawa. Sikiliza rafiki yangu, tutakwenda kuomba sasa hivi. Naomba utazame hili. Laiti ungelijua ilimgharimu kiasi gani mwana wa Mungu kuja kukuokoa wewe. Naomba unitazame vizuri, maana kama utakuta nipo katikati ya sentensi hii ndipo unaamka usingizini, utaniona nimeasi. Bora unifuatilie kuanzia mwanzo. Una habari kwa cheo wewe ni mkubwa kuliko malaika. Naongea na watu na binadamu. Mimi napenda watu wanaosema ndio au wanaosema hapana. Vuguvugu hatutaki hapa. Una habari we kwa cheo umewazidi malaika. Wengi wanafikiri kwa sababu malaika wana nguvu kuliko sisi, yani ni wakubwa kwa cheo. Kwani bodyguard wa Rais Magufuli na Rais Magufuli, nani ana cheo kikubwa? Rais. Lakini kati ya bodyguard na rais, nani ana ujuzi wa kijeshi zaidi? Ni bodyguard. Kwa hiyo kwa maguvu na tekniki za kijeshi anamzidi rais, lakini kwa cheo rais ndiye mkubwa. Sasa Laodikia, unisikilize, utaingia kaburini hujatumia malaika reserve uliopewa. Hujanielewa? Yaani mpaka sasa hivi malaika wako ambao umewatumia sana ni wa kukulinda usigongwe na bodaboda, Tuko sawa eh? Hawa wakusaidia ukimeza ugali usipaliwe, yani wa hivi kazi vidogo vidogo hivi, usigongwe na mawe ukitembea barabarani. Hao umewatumia wao, hatujambo. Lakini mpaka unaingia kaburini kuna reserve ya malaika uliopewa mpaka siku unazikwa. Wanauliza, tangu alipozaliwa tulipewa tumhudumie, lakini mpaka anakufa alikuwa anatuchanganya tu, hatumuelewi. Nisikilize, sikiliza vizuri, Mungu akusaidie. Chini ya neema tuna kila kitu tunachokihitaji endapo tutakubali kwenda kwa Yesu Kristo atupatie. Haleluya. Kila kitu. Wafanyakazi, wanasiasa, mnisikie, hii ni ya kwenu. Laiti ungelijua kuna kikao kinakaa cha kukuvuruga kule kazini kwako. Laiti ungelielewa unaye malaika special wa kukusaidia kwenye kile kikao, usingetetemeka wakati wanakujadili mle ndani. Unasema, mchungaji, unafanyaje? Unapiga magoti, unamwambia Yesu, ninakushukuru maana kwako, kwako, sio kwangu, kwako nina kila kitu. Sasa basi, malaika uliyenipatia aende akavuruge kikao. Ajenda yako ikifikiwa, watajadili hawatoboi. Mwisho unasikia tu sasa iwekeni pending, tusubiri kikao kijacho. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanasiasa, wakati wa kampeni umefika. Huna haja ya kwenda kwa mganga. Piga magoti kwa Yesu Kristo. Atakupa malaika ambaye ukisimama kutoa speech imechongwa. Mungu atusaidie sana tuelewe hili. Wanafunzi, utapewa malaika ambaye ukiingia kwenye mtihani unagonga pale pale. Kwa Yesu Kristo sisi ni matajiri wa kila kitu. Kama utaelewa ya kwamba katika yeye kila kitu tunacho, usingelitafuta msaada kwingine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna mtoto mmoja pale Dodoma alipotea. Potea kabisa. Mama yake analia, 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 anasema, mchungaji, mwanangu amepotea, hajulikani alipo. Nikamwambia, mama, una habari kuna malaika anaitwa guardian angel au malaika mwongozaji? Anasema hapana. Nikachukua kitabu kile cha Pambano Kuu kwa wale ambao wanacho, nikafungua, kuna sehemu ya mwisho ambayo inaongelea masuala ya umizimu, mwishoni kule kabisa. Nikamsomea sentensi ya kwanza, inasema kila mtu anapozaliwa hupewa malaika msafi na yuko malaika mwovu. Umesikia? Nikamwambia, una habari mwanao ana malaika? Ndio, nimeelewa sasa hivi. Nikamwambia wala tusiombe maombi mengi. Tukapiga magoti. Tukasema, Yesu, nashukuru yule mtoto yuko salama mikononi mwako na unajua alipo. Sasa yule malaika muongozaji amshike mkono, amrudishe nyumbani kwa jina lako, amen. Sasa kuna watu wanaamini kwamba Mungu anasikia ukiomba sana na kelele nyingi na mikiki hadi uzunguke urukeruke useme mtoto namrudisha, namrudisha baba. Na yule mama akaniambia, Pastor, hivyo ulivyoomba ndio imeisha? Nikamwambia imeisha. Kwa hiyo hivyo tu, yani hivyo tu atarudi hivyo. Nikamwambia sikiliza, tulia. Kuna maswali baada ya maombi usiulize, hata nyie na washauri. Baada ya maombi kuna vitu usiulize vifuatavyo: lini na namna gani.
Haya maswali mawili ni vizuizi vya kujibiwa. Nikamwambia usiulize lini, namna gani. Tukatulia. Nenda nyumbani. Asubuhi anakuja ofisini kwangu. Amemshika yule mtoto. Anacheka. Naambia unacheka nini? Asema nilikuwa sielewi. Nikamwambia huelewi nini? Anasema muulize huyu mtoto atakwambia mwenyewe. Nikamwambia niambie wewe. Anasema unajua saa 9 ya usiku nasikia mtoto anagonga. Kwenda kufungua ni yeye. Sema nikamuuliza ulikuwa wapi? Anasema alikuwa kwenye mapagare huko mbali kabisa. Kuna hii shida wazazi wengine mnanielewa. Mtoto anatoroka tu au unamwokota kwenye majalala, mwingine maeneo ya ajabu ajabu. Na sio kwamba nyumbani kuna shida, ni roho tu. Sasa asema mchungaji, muulize akusimulie ilikuwaje. Anasema wakati niko kule kwenye pagare nimetulia, maana kuna bibi moja huwa anakuja ananichukua ndiye ananipeleka maeneo hayo. Anasema wakati niko na yule bibi, aliingia mtu mrefu mweupe ana upanga mkali, yule bibi akakimbia. Anasema alafu huyu mtu mimi nikawa namuogopa, ila yeye akawa ananiambia usiogope, nimekuja kukuchukua. Alafu anasema ananitaja jina langu, kwa hiyo ananifahamu kabisa. Ehe, ikawaje? Anasema ndiye akanishika mkono, nikatoka naye kwenye pagare, tunatembea kwa pamoja. Usiku anasema tunakatiza kwenye mbwa wapi? Anasema lakini mbwa hata hawanigusi. Amenishika tu, amenishika. Sasa jirani na huyu mama anapoishi kuna mtu mmoja anafuga mbwa wakali sana. Nikamuuliza, mbwa wewe uliwaona wapi hasa? Anasema kwa jirani yetu. Ulipita pitaje? Anasema tulipita mpaka hapo kabisa na wale mbwa wakanijia. Anasema waliponijia yule mtu akatoa tu kile kisu chake akawafanyia hivi, wakatulia, tukapita. Anasema tulivyofika hapa ndiye akaniambia hapa ni nyumbani kwenu, wagonge. Sasa nikamuuliza mama, na wewe ulimuona huyo mtu? Kijana akadakia akasema a, mama wakati anafungua yule mtu akaondoka. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Wazazi, una habari mtoto wako analindwa? Shida ya Laodikia ni kiburi na kujiona yeye ni nini? Tajiri. Ana kila kitu, ana kila kitu. Unadhani ya kwamba wewe huna haja. Ninakusihi piga magoti kwa Yesu Kristo akupe nguvu. Na inawezekana. Ninawaomba kwa ruhusa yenu nimalizie sentensi hii mkiwa mmesimama. Nisikilizeni napo nukuu kitabu hiki. Nataka nisikie pametulia ili nikinukuu kila mmoja asikie uzito wa maneno haya. Anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Hapa linawakilishwa kundi la watu ambao hujisifia ufahamu wao wa mambo ya kiroho na faida zake, lakini hawajaikubali baraka. Narudia tena, lakini hawajaikubali baraka wasiostahili ambazo Mungu amewapatia. Wamejawa uasi, kukosa shukrani na kumsahau Mungu. Na bado, sikiliza hii sentensi, na bado amewatendea kama baba mwenye upendo na mwenye kusamehe amtendeavyo mwanawe mkaidi na asiye na shukrani. Yaani, pamoja na uasi wetu bado Mungu alitupendelea. Hata we ni shahidi, hata we unajifahamu jinsi ulivyo, hata we unajijua mambo yako, lakini Mungu hajakuacha. Sikiliza, wamepinga neema yake, wametumia vibaya baraka zake, Na kuhafifisha fursa zake. Sikia. Na wameridhika kushuka chini kwenye hali ya kutosheka, kukosa shukrani na kunakosikitisha, mtindo usiofaa na maana, usio na mguso wa kiroho na udanganyifu wa kinafiki. Kwa kiburi cha kifarisayo, kwa kiburi cha nini? Wamejivuna kiasi kwamba maneno haya yamenenwa juu yao, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Sikia kuhusu kambi hili limetajwa hapa, kambi la mkendo. Haleluya. Anasema, je, Bwana hajatuma ujumbe baada ya ujumbe wa karipio, wa onyo, wa kusihi kwa hawa ambao wamejitosheleza? Je, ushauri wake haujadharauliwa na ukataliwa? Je, wajumbe wake wateule hawajatendewa jeuri na maneno yao kupokelewa kama hadithi zisizo za maana? Kristo huona kile mwanadamu asichoweza kuona. Huziona dhambi ambazo kama zisipoungamwa zinaondoa uvumilivu wa Mungu asiye mwepesi wa hasira. Kristo hawezi kuyachukua majina ya watu ambao wameridhika katika hali yao ya kujitosheleza. Hawezi kuendelea kuomba sana kwa niaba yao, ya watu wasiojisikia kuhitaji msaada wake, wanaodai kujua na kumiliki kila kitu. Nisikie, kuna saa Yesu atakoma kukuombea, maana umegoma kuwa mnyenyekevu. Unasema, pastor, nifanyeje? Unapoenda kwa Mungu katika maombi, acha kupeleka vitu vyako vizuri ulivyomtendea. Nenda ukijijua we ni zero. Haleluya. Nenda ukijua we ni zero, atakutendea, atakuinua, atakubariki. Ni wangapi wanasema, mchungaji, kwa kweli moyoni najisikia mdhaifu sana, nahitaji Yesu aniguse. Shusha mkono wako. Jioni ya leo ukirudi nyumbani kwako, piga magoti sehemu ambayo haina mtu kwa ratiba yako, hata kama mko wengi nyumbani, kila mmoja atafanya kwa wakati wake. Piga magoti ukifika nyumbani, mwambie Yesu, nisamehe kiburi changu, nisamehe kujiona kwangu. Haleluya. Mwambie Yesu, nisamehe kuwadharau watumishi wako waliponionya na kuniletea ujumbe, nihurumie. Mwambie sasa nahitaji univishe haki ya kwako Kristo. Nipe dawa ya macho nione, maana nimekuwa kipofu. Mwambie nisaidie, sina chochote na kuhitaji wewe. Ukimwambia hivi, anasikia na atakusaidia. Leo anakwenda kuponya magonjwa yako sasa hivi. Baada ya uponyaji, mshukuru. Na niwaambie wale wote ambao Bwana amewatendea hapa, Sabato ijayo peleka sadaka ya shukrani kwa Bwana.